Bana, katika sehemu ambayo Harmonize alikuwa mpole kwa kiasi cha kwamba ilikuwa ni ngumu sana kugundua kama huyu ndio yule Harmonize wa mitandao au ni yule Harmonize anayeshikaga maiki. Kiufupi ni kwamba sehemu hii ya kwenda kuongea na ndugu wafiwa, Harmonize aliongea katika lugha ya upendo sana, na nukuu baadhi ya maneno alikuwepo ameyasema. Jamani, naomba tumtangulize Mungu, hii itakuwa rahisi, safari yetu sisi hapa ni moja. Kwa namna moja au nyingine, unaweza ukagundua kwamba Harmonize alijawa na imani kubwa ndani yake. Aliamua kufanya jambo hili sio kwa udogo, aliona jambo hili ni kubwa ndani yake na kuamua kushikamana na ndugu jamaa na marafiki wafiwa. Lakini nikupe tu siri moja, msanii kama Harmonize katika game hii ya Bongo Flava, ukiangalia ukubwa alionao na ukiangalia na imani na maneno yaliyokuwepo yanamtoka, utagundua kwamba ana Mungu ndani yake, anaye Mungu ndani yake. Tofauti ni kwamba tunachomuona katika mitandao ya kijamii na kile ambacho huwa anakileta katika uso hapo ambapo unakuta umekutana naye, basi yanakuwa ni mambo mawili tofauti, kwani ni moja kati ya watu ambao ni wacheshi sana katika swala zima la mitandao ya kijamii. Hilo tu linakuwa ni swala la kibiashara, lakini katika swala zima la imani, basi ni moja kati ya msanii mwenye imani kubwa sana, kwa sababu baba yake mzazi ni shehe. Baba yake mzazi ni shehe kabisa. Katika kipindi cha nyuma kidogo alishaye kutuambia haya kwamba mzazi wake ni shehe na anaongoza moja kati ya msikiti fulani huko kwao. Sasa hii ni kupe tu siri moja kwamba Harmonize ndani yake ana utu kwa nafasi kubwa sana. Yaani maneno aliyomtoka katika alipokuwa anawaambia wafiwa, utagundua kwamba kijana huyu ndani yake ana jambo lile la kumjua Mwenyezi Mungu, anamtambua Mungu ni nani na sisi sote ni waja wake, tutarudi kwake tu. Hiyo haina kipingamizi. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwamba huyu ni Harmonize News. Bye bye for now.